Mtazamaji wa Mwanahabari Digital, hapa ni katika bandari ya Kwala iliyopo mkoani Pwani. Bandari hii imejengwa kwa pesa za Kitanzania takribani bilioni 83 kwa lengo la kupunguza msongamano wa mizigo iliyopo katika bandari ya Dar es Salaam. Mradi huu pia unatarajiwa kukamilika siku ya Julai 5 mwaka 2023, ikiwa hapa ninavyoongea na wewe mtazamaji, tayari mradi huu umekwisha kamilika kwa asilimia 95 na umeunganishwa na reli ya MGR, lakini hapo baadaye katika fezi ya pili unatarajiwa kuunganishwa na reli ya SGR ambayo ipo umbali wa kilomita 5 kutoka hapa ambapo bandari hii ipo. Tumsikilize meneja miliki kutoka mamlaka ya bandari nchini Tanzania, Alexander Ndibalema, atueleze undani wa mradi huu.
Kwa nini serikali iliamua kujenga bandari kavu katika eneo hili la Kwala? Eneo hili liko takriban kilomita 100 kutoka bandari ya Dar es Salaam, na lengo kuu ni kupunguza msongamano kama nilivyokwisha kusema, msongamano wa malori yanayoingia na kutoka ndani ya bandari. Mtakumbuka kwamba serikali ilitoa tamko kwamba bandari kavu zote zijengwe kwenye radius isiyopungua kilomita 30 kutoka jiji la Dar es Salaam, na sisi tuko kilomita 100. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza msongamano wa malori yanayoingia na kutoka. Vile vile tumeweza kuipunguzia bandari ya Dar es Salaam msongamano wa mizigo. Hilo ndo la msingi zaidi. Na pamoja na hilo pia imekuwa ni chachu ya uwekezaji katika kongani ya viwanda katika mkoa huu wa Pwani. Kwa hiyo katika swala la kijamii pia na la kiuchumi tumeweza kuconsider kama serikali kwa ujenzi wa bandari kavu hii ya Kwala hapa tulipo. Bandari hii nimekwisha kuzungumza kwamba imeunganishwa na miundombinu ya reli ambayo inafanya kazi. Vile vile imeunganishwa na barabara. Nadhani wakati tunakuja tumetumia barabara ina urefu wa kilomita 15.5. Serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imegharamia hiyo barabara ya kilomita 15.5 kwa gharama ya bilioni 36. Hivyo kupelekea mradi huu wote wa bandari kavu ya Kwala pamoja na bandari na barabara kugharimu takriban bilioni 83 mpaka sasa. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwezesha Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kugharamia miundombinu yote ya msingi. Lengo kuu ni kukuza uchumi na kuendeleza biashara katika eneo hili. Bandari kavu ya Kwala kama nilivyokwisha kuzungumza pia imeunganisha nchi jirani. Lengo ni kuhudumia makasha yanayokwenda nchi jirani. Kwa sasa tumeweza kutenga maeneo ambayo yana ukubwa wa hekta 10 kwa nchi ya Burundi na nchi ya Rwanda na nchi ya DRC Congo. Maeneo hayo tayari kwa nchi ya Burundi tumeshakamilisha taratibu za kisheria kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Burundi wamesaini inaitwa bilateral agreement mwezi Januari mwaka 2022. Kwa nchi zilizobaki mazungumzo yanaendelea ili taratibu za kisheria ziweze kukamilika na wao waweze kusaini hiyo mikataba.
Hapo hapo mkuu.
Uendelezaji wa miundombinu hiyo itafanywa na nchi husika. Sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumetoa ardhi kwao ili waweze kujenga hiyo miundombinu. Wao watajenga kwa kutumia bajeti zao wenyewe. Katika eneo hili la bandari kavu ya Kwala, serikali imetenga maeneo kwa ajili ya nchi ya Rwanda, Burundi na DRC Congo pamoja na nchi za Uganda zinazopata huduma ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Maeneo hayo yametengwa, kila nchi imetengewa hekta 10 10 ili kuwezesha shughuli zao zote ziweze kufanyikia hapa, za kiforodha, za kutoa mzigo na kufikisha katika nchi husika. Tunavyozungumza mpaka sasa, bandari kavu ya Kwala ipo tayari kwa ajili ya kuanza kazi, na kwa maana ya kwamba miundombinu ya msingi yote imekamilika, ofisi za wadau zote zipo tayari pamoja na za kiforodha, na imeunganishwa vile vile na mkonga wa taifa. Kwa tunavyozungumza sasa, bandari kavu ya Kwala inasomana na bandari ya Dar es Salaam kwa chochote kile ambacho tunachohitaji katika swala la mfumo, inasomana. Na mpaka sasa muda wote kuanzia sasa bandari kavu itaweza kuanza kazi. Tulikuwa tuna changamoto za hapa na pale, lakini serikali kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi, mamlaka ya mapato Tanzania Pamoja na TPA tumeweza kuzitatua. Ilikuwa ni upatikanaji wa leseni. Kwa muda wote kuanzia sasa tutaweza kupata leseni ya uendeshaji wa bandari kavu hii ya Kwala. Karibuni sana katika bandari kavu ya Kwala, mjionee miundombinu iliyopo. Lengo ni kupunguza msongamano na kuiwezesha pia serikali kupata mapato zaidi. Kama nilivyokwisha kusema awali, ujenzi umefikia 95% na ujenzi amini 5% zilizobaki, kazi iliyobaki kubwa ni kukamilisha eneo ambalo litawekwa makasha tupu, linaitwa nani heavy, na ujenzi huo unatarajiwa kukamilika tarehe 5 mwezi Julai 2023 kwa mujibu wa mkataba. Na kuhusu swala la mifumo ni kwamba eneo la bandari kavu limeunganishwa na mkonga wa taifa. Tunapozungumza mkonga wa taifa, maana yake ni kwamba mawasiliano ya kimtandao yanapatikana hapa na mifumo yote ya kibandari imeshakuwa imewekezwa ndani ya eneo hili. Bandari kavu ya Kwala inasomana na bandari ya Dar es Salaam.
Barabara ambayo imekuja kufungua fursa za wanakwala kupata usafiri kwa urahisi na usafirishaji wa mizigo yetu, lakini pia umefungua wawekezaji wengi kuja Kwala na kuweza Kwala kunufaika kwa biashara zaidi. Lakini tumshukuru mama pia amekuja kuendeleza mradi wa viwanda Kwala. Sasa kuna viwanda zaidi ya 200 vinajengwa, navyo pia vimetengeneza fursa ya wananchi wetu kupata riziki. Kati ya biashara sasa hivi zimefunguka za mama ntilie na miradi mingine yote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kuwa na moyo huo kuijenga nchi, lakini pia Kwala kwa ujumla tumenufaika zaidi na zaidi katika shughuli ambazo amekuja kuziwekeza hapa.
Sisi kama wananchi wa Kwala na kata nzima ya Kwala, tarafa Ruvu yote, kimsingi tumepata mwamko mkubwa na fursa nyingi za kibiashara na masuala ya kiuchumi. Imani yetu miradi yote ikishaanza kufunguka na kufanya kazi vizuri, basi wananchi wa ukanda huu wote kwa ujumla wake tutanufaika, na Tanzania yetu pia baadhi ya maeneo pia tutanufaika kwa uwepo wa bandari kavu na masuala ya yadi ile ya masuala ya karakana ya mwendokasi pamoja na kongamo ile ya viwanda zaidi ya 200.
Tumenufaika na barabara kupitia bandari. Kwa hiyo barabara pia sasa hivi inarahisisha pia kwa wakazi wa kijiji cha Kwala na vijiji vinginevyo Ngozi, Madege, Kimara Misale kupitia barabara hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kikubwa ni jitihada tu kwa TPA wakishirikiana na mkandarasi waongeze kasi, juhudi ili mambo yaishe, basi wananchi waendelee kunufaika zaidi.
Jina langu naitwa Jumanne Rajab Kibambe, ni mkazi wa maeneo ya Kwala Mlandizi. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza zoezi hili la bandari kavu huku Kwala. Kwa kweli tunashukuru wananchi wa Kwala kwamba tuna imani kwamba itatusaidia kwa vijana wetu ambao tuna imani watapata ajira, na mpaka sasa hivi barabara ambayo ipo tayari, ambayo hapo nyuma kulikuwa na usumbufu sana wa barabara kufika kwetu Kwala huko, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwa uwezo na mapambano ya serikali yetu ikiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi inaendelea kweli.